Power. Power. Umoja tu power. Power. Embakasi West power. Power. Sisi kama vijana wa Embakasi West pamoja na Ringo tumetembea leo kwa hii church yetu ya Umoja Tu, tumeshirikiana na wao. So ningependa kukaribisha kila youth leader ambaye tumetembea naye. Nitaanza na youth leader wa Umoja One. Asante.
ODM power. Power. ODM power. Power. Kwa majina ni Jiji Boy kama vile mnajua. Leo tumekuja church, at least hata kwa Biblia imeandikwa, "Seek the kingdom of God first and all shall be added unto you." Si ni kweli?
Kweli kweli.
Ndio maana tumekuja church leo kama ma youth leader tukiongozwa hapa na youth leader wa Embakasi West incoming, kiongozi wetu hapa Ringo pamoja na wengine, tuko wengi. So mimi kitu naweza kwanza nashukuru kwa wale wamekuwa wakitutembea na sisi na wale viongozi wa pale juu wenye wamekuwa wakitusupport. Mimi nawashukuru sana na mzidi kutusupport juu tunataka tutembee hii nini pamoja. Kitu naweza ambia vijana, mimi na rai vijana wote wa Umoja One Ward, naomba registration ya ODM inaendelea. Kitu naweza waambia ndio tupigane na umaskini, ndio tupigane na ufisadi, ndio tupigane na madawa za mihadarati. Lazima turegister kama watu wa ODM. Hiyo tu ndio chama inatambulika na ndio chama kwa uwaga inajali maslahi ya mayouth. So mimi naweza ambia vijana hapa Umoja One Ward, vijana wangu wa Umoja One Ward, tuzidi kufanya kazi pamoja, tushikane mkono juu ni unity ndio kitu tunataka. Mmeona hapo nyuma mliambiwa eti list imetokea, list ya viongozi wale wamechaguliwa, ambapo mimi hiyo list sijui na hiyo list sijaiona. Mimi I believe in democracy ya ODM. Nina imani uchaguzi ya ODM itakuwa uchaguzi wa halali na mayouth watachaguliwa, viongozi watachaguliwa na I think members wa ODM wenye watashiriki kwa uchaguzi watafanya iwe kwa njia ya haki na kweli. Hao wenye wanatutishia kwa mtandao mara kidogo wanatuambia tusipatane, tutapatana tu. Hii field ni yetu sisi wote na ODM ni chama yetu, chama yetu. Hatuwezi kubali wengine watoke pale Jubilee wakuje watupange kwa ODM. Hiyo ni kitu tumekataa. Si ni kweli mayouth?
Kweli kweli.
Hiyo ni kitu tumekataa. Tumeona kiongozi wenyu alileta project zake watatu, Felix Obonyo, sijui ni wataje kwa jina, tunawajua. Mimi kitu naweza waambia, ODM hamutatupanga mkiwa Jubilee. Kama we ni wa Jubilee, ongoja Jubilee iko na chama na already Jubilee pia iko na uchaguzi ya ma youth leader. So kama uko Jubilee na unajifanya unataka kuingia pande ingine ODM, tunakuambia ongoja uchaguzi wa Jubilee. Hapo ndio utapewa youth leader. Lakini hii ya ODM, hii ni ya watu wa ODM. Keki ni ya watu wa ODM. Na sisi tutazidi kupigania chama chetu cha ODM na pamoja kusupport kiongozi wetu na president wetu Raila Amolo Odinga. So mayouth tushikane vile tumeanza hii safari. Hii safari mimi nataka kuambia hao viongozi wa ODM Embakasi West mzima, tukue kitu moja, tuongee lugha moja, na ndipo ikifika 2027 nina uhakika 2027 tukiwa pamoja na hii umoja tuko nao, hii unity tuko nao within among our youth, nina uhakika uongozi wa MP, Member of Parliament Embakasi West iko ndani ya ODM, si ni kweli?
Kweli kweli.
So mimi kitu nitawaambia toka leo registration inaendelea. Kama we ni myouth, hakikisha jirani yako, marafiki wako wameregister kama ODM members. Hii ndio kitu inafanya tupate uongozi 2027. Juu mumeona hapo nyuma, hata hapa saa hizi mmeona wale viongozi wenye wako kwa kiti hawafanyi kazi kama viongozi, wanataka kutu divide kama watu wa ODM, of which hiyo hatuwezi kubali kama viongozi wa ODM. Asanteni sana, wacha nikaribishe mwenzangu hapa, youth leader wa oh, wacha huyo aongee.